Alaihi wasallam na masahaba wake wale, nasema ma raaitu ahada yuhibbu ahada kahubi ashabi Muhammadin Muhammada, kwa mimi sijamuona yoyote anampenda mwingine mapenzi ya kweli kweli kama nilivyoona mapenzi ya masahaba wa Mtume wanavyompenda Mtume. Na kumpenda kwao wao hakukuwa kwa maana ya maneno tu, lakini ilikuwa wanapenda na kumfuata na kumtii kwenye yale anayowaamrisha na kuwaelekeza. Kwa hivyo vikao hivi vimeasisiwa kwa ajili ya kusafisha nyoyo zetu na kwa kufanya wingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu, kujikurubisha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumsalia na kumtaja kwa wingi, ili Mungu atujaze mapenzi. Lakini kupitia mapenzi hayo tuwe sasa tunajitathmini, kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu, siku zote mtu anayependa kwa yule anayempenda huwa anamtii. Anaweza kuwa mtu ana nguvu kweli kweli kama tembo, lakini kwa yule anayempenda akiambiwa saa 2 uwe hapa, ataisha aswali, anakimbilia huko kwa sababu tu ya kumpenda. Hawezi kufanya chochote hata akienda saa 6, lakini anatii kwa sababu anampenda yule alomwambia uje hapa saa 2. Na anaweza kufika hata panaadhiniwa, lakini ili asichelewe kule, akasema nitaswalia nyumbani kwa sababu kaambiwa bwana saa 2 uwe hapa. Kwa hiyo ndo kanuni hiyo kwamba mtu ukimpenda unamtii. Huwezi kumwambia unampenda alafu yale anayokuelekeza ufanye. Sasa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtu aliyowaona mpaka akasema maneno hayo, ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan, aliona pia wanamtii na kumfuata. Sasa na sisi tunatakiwa tujipime upande huo, utii wetu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam uko wapi? Kwa sababu kwenye kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata ndio pia tunapata mapenzi ya Mungu, kwamba qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kama kweli tunampenda Mungu ili yale mapenzi yathibitike.
Fattabi'uni.
Umeona, hayako kwenye kusema tu, tukimfuata Mtume ndio tunathibitisha tunampenda Mungu. Kwa hiyo ni kwenye kufuata na kutii. Sasa haitoshi kuwa wewe unasema unampenda Mtume, wakati wa kudhikiri unachanganyikiwa kabisa, lakini mfukoni una vipisi vya bangi, itakuwa sio sawa, yaani unajidanganya mwenyewe. Au ukitoka hapo unavyo vijiwe vyako hutaki uonekane na mtu. Akitokea mtu akikuta kwa bahati mbaya, unamwambia hey, unakuja mpaka huku, kwa sababu hutaki uonekane. Itakuwa unajidanganya mwenyewe. Tuyapime haya aliyotuambia mwalimu wetu kwa kipimo hicho, kwa je, sisi kweli tunampenda Mtume? Na kama tunampenda, kipimo chetu kiko hapo kwenye kumfuata. Tunamfuata au tunamfuata ukiwa mbele za watu? Ukiwa pembeni huko unajua mwenyewe unavyofanya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaeleza watu ambao wana kheri nyingi, lakini matendo yao yale ya kheri yote yatakuwa kama taka tu hivi zinasukumwa na maji ya mafuriko yakija. Alipowaeleza watu wa namna hiyo, sahaba yule anaitwa Thauban akamwambia Rasulullah, hebu tuelezee sifa zao hao watu ili sisi tusije kuwa kama hao, kwamba wanazo kheri nyingi, lakini zile kheri zao, thawabu zao ni kama mashudu hivi au nini, yale makapi yanapigwa na upepo yanaondoka. Akamwambia, bwana, hao ni kama nyinyi wanaswali, ndio tunasema yani hapa kwenye dhikri mtu anachanganyikiwa kabisa, Akisimama wakati anaswaliwa Mtume analia, lakini anasema Mtume watu wao idha khalau, wakiwa peke yao hawaonekani na mtu, bimaharimillahi intahakuwa, kwenye yale mambo ya haramu wao ndo wako mbele. Yaani akiwa haonekani tu, au tukisachiana hapa mtu ana mikeka sita ya kubeti, lakini hapa analia kabisa kwenye uradi. Tukisachiana hapa mtu anakutwa na vipisi, au kwanza anapiga zile ndumi mbili tatu, alafu anakuja hapa zinamuongeza mdaji. Unajidanganya mwenyewe. Kuwa mkweli tu wa nafsi yako. Kila ukipata nafasi jiulize mwenyewe. Yuko mtu wala hakuwa Muislamu na mnamjua sana, kwa sababu bila ya yeye pengine ndo tusingepata hizi simu za iPhone na nini. Anaitwa Steve Jobs. Yule bwana anasema yeye alipokuwa na umri wa miaka 13 alisikia maneno akaishi nayo kwa miaka 33, kuwa ukiishi kila siku kama vile ndo siku yako ya mwisho kabisa duniani, baada ya siku hiyo unakufa, iko siku itakuwa kweli. Yeye kapata maneno hayo. Yaani kama leo ulipoamka, ukaamka umeswali alfajiri, lakini umeamka ukichukulia kwamba Alhamisi hii ndo mwisho, yani ikiisha Alhamisi na kufa. Anasema iko siku itakuwa kweli, yani hiyo siku itakuwa ya mwisho kweli. Anasema yeye maneno yale yakamuathiri sana, akaishi nayo, ikawa kila siku akiamka, kwa sababu yeye alikuwa na utaratibu kabla ya kulala anakuwa anaandika mambo yake atakayoyafanya kesho, ambayo anadhani hayo ndio muhimu. Lakini akiamka asubuhi anakwenda kwenye kioo na ile orodha yake, alafu anajiuliza swali, kama kungetokea namna nikajua kwamba leo ndo siku yangu ya mwisho kuishi duniani, bado ningetoka nikaenda kufanya haya haya niloandika, au ningefanya mengine, kwa maana ningefanya ambayo najua ndo muhimu zaidi. Anasema ilikuwa kila siku nikijiuliza, jibu linakuja hapana, ningejua kama leo mwisho ningefanya zaidi kuliko hivi. Maneno yake hayo. Sasa sisi tuyatumie pia kwamba ni kweli ukiishi kila siku kwa bwana, baada ya hii sipati nyingine, utapata, lakini iko siku itakuwa kweli, kwa sababu hata wale tunaokwenda kuwazika au tuliowazika hakuwa anajua kama hii leo ndo mwisho, lakini alipotoka akafika njiani likatokea la kutokea. Alipokwenda kulala hakuamka. Alipokwenda hospitali mwingine anajua kwamba naumwa kijipu tu, alipofika pale ndo hakurudi. Kwa hiyo ni kweli iko siku itakuwa kweli hautorudi. Sasa ukiiweka kichwani, halafu ukachukua na haya tunayosema ukajifanyia tathmini mapenzi yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kule kumtii na kumfuata yakoje, itakusaidia kukufanya uongeze bidii. Vinginevyo utafanya hiki kuwa ni kijiwe tu, kwamba unakuja kwenye kijiwe na nini, una enjoy enjoy kidogo, ukimaliza hapo business as usual wanasema. Ukitoka hapo unavyo nasikia viko vile vya buku mbili buku mbili, ukichana unapiga pap, wala watu hawakuone, alafu ukirudi unasema naam, bwana, hebu lete ile hadithi ya Mtume ile, lakini huku ushakipiga kile, unajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo maneno aliyotuambia mwalimu wetu juu ya haya maneno ambayo na mimi nimeyatumia ya yule bwana aliyosema, jamani, sijapata kuona mtu yoyote au sijapata kuona watu wanampenda mwingine mapenzi ya hali ya juu kama nilivyowaona masahaba wa Muhammad wanavyompenda Muhammad. Kipimo hakikuwa kuwa wanadai wanampenda tu, wanamfuata na kumtii, na ndivyo wanavyotutaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumfuate na kumtii.
Kule kumtaja kwa wingi, kumkumbuka mara kwa mara, itusaidie kuturudisha kwenye reli, tukae kwenye utaratibu wa sawasawa. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Tuunganisheni na ikhlas.